Unajua hivi, kwanza nikuulize swali.
Ya, niulize.
Unajua mapenzi?
Si sana, kidogo tu.
Ulishawahi kuambiwa na mpenzi wako pole au asante pindi mnapomaliza tendo?
Kuna watu wengi sana wanatuangalia sasa hivi, eh? Na wanahitaji kujua vitu vingi sana kuhusu mapenzi. Unajua hiki ni kizazi cha malove davi.
Kabisa.
Kizango, kuna mashabiki pale ambao wanakutazama na wanataka kugundua vitu vingi. Unajua watoto wa 2000 ama 2008 wamebei sana kwenye mahaba, na tupo katika love and drama, si ndio? Wewe ni mtu ambaye nimekupa nafasi kubwa sana ili mradi uweze kuongea nao vizuri sana. Aisha, wewe ni mtoto wa 2000?
Kabisa.
Kwa nini watoto wa 2000 wanapenda sana mapenzi?
Unajua kila kitu kinaenda kwa nyakati. Ukizungumzia mtoto 2000 ni wameenda na wakati, yani wameutumia wakati vizuri. Ni kwa sababu hata ukiangalia vizuri watoto 2000 namna walivyoumbwa ni wamependelewa, yani watoto wa mwaka huu tumepewa tunyama tu aina twetu.
Inaonekana mashallah, mtoto anavutia.
Kabisa.
Kuna kitu ambacho mmeongezewa kwenye utamu wa mahaba ama kwenye kukitumia kitanda vizuri?
Ukizungumzia mtoto wa 2000 hapo unazungumzia uchapo, uchapakazi, ufanisi na ubunifu.
Mm.
Yeah. Hauwezi ukakutana na mtoto 2000 mvivu. Huyo sio 2000, atakuwa 1999. Sisi tumekuja na zawadi yetu ya unyumbulikaji au utendaji kazi kwenye miili ya watu. Kwa hiyo iko hivyo.
Unajua, naona kuna ndoa nyingi sana zinavunjika, na ukiona tu kuna migogoro katika ndoa, basi anayezungumziwa hapo ni kuanzia 2008 mpaka 2000, yani kuna fujo. Hebu niambie wewe, kuna kitu gani kipya? Kwa mfano umekuja umempata mwanaume, si ndio eh?
Yeah.
Kitendo cha kukaribisha kwake, ukikalia tu kitanda kile, waga akili yako inakupelekea wapi? Alafu hakuna simu nyingine yote kukaa.
Kwanza mpaka nimetoka kwetu nilikotoka.